Iko Nini.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Yes, na kaa kuna story fulani ile ilikuwa interesting kwangu, na ni kwangu juu nilikuwa najua this is going to interest Rapture the Scientist.
Mm.
Na hii story ilikuwa ni juu ya Nasenya jo. Yeah, nacheki.
Mm.
Si unajua, wacheki jo. Sikia tu hiyo jina unafunga macho.
Mm. Hey, you guy Nasenya jo, number one hustler girl.
Okay.
Amejaribu you guy.
Okay, so inasema
Who's that?
Amejaribu.
Oh, nani?
Mm?
you got ila juu Nasenya.
Ah, jaribu kutulia mtu wangu.
No, I've heard the name.
Yeah.
Familiar, but she's not coming to mind.
You guy anaitwa
Aziad.
Azziad Nasenya.
Aziad.
Oh!
Yeah, wasikia mpaka anaitwa Azziad, you guy. Sikia
Ah!
Aziad,
hiyo je.
Ah,
Aziad juu ni A-list
Yeah, ujue
yeah.
celebrity.
jina yake ni Nasenya.
Now she has come to mind.
Mm.
Yeah.
Okay.
Nasenya jo.
What?
Rare name, sio ni rare gem.
Hi. Ah, I think ilikuwa imenitoka, you guy.
Mm.
Is Nasenya, you guy.
Yeah, hiyo jina unajua haitakagi typo jo hiyo jina.
Tulia hiyo raya jo, tulia. Ai. Tulia.
Hiyo jina itakagi typo.
Kama uki takagi.
Hiyo lazima iandike vizuri jo.
Eh. Mm.
Ai, lazima uisome tena na tena.
Eh.
So alienda pametokea
Mm.
Mm.
akasema that she was hospitalized for weeks or weeks over her mental health. Na of course, big up to her for kubonga juu ya mental health, because mental health wagani a mother father, it's something that we never talk about, but ni kitu serious tu kabisa.
Mm. Mm.
So nataka tusikie like a piece of this alafu tupatiane our 2 cents, eh? Je, story ya mental health.
If 2024 almost took you out, can I see your hands? Can I see your hands? My legs will be up as well. Anyways, this has been one of those years. Yo! So these are my leave out sheets. I'm actually being discharged from hospital right now. This has been my house for the past 2 to 3 weeks. This is my suitcase. I've just been wearing sweatpants and hoodies and yeah, because I was not allowed to go outside under doctor's supervision. And also the past 2 to 3 weeks, I've not been on my phone. I've not posted. I've not been on WhatsApp. I've not done anything because it was necessary. That was one of the dangers to me. So yeah, I was taking care of my mental health. It was bad. It's been a roller coaster. It's been a ride. And I'm just doing this to tell you that, you know what, it's normal. It's life. It happens. And when you need to take a break to work on yourself, please do that. And I'm literally trembling right now because it's been a crazy year for me. This has been that year that I've had a lot of wins, a lot of downs. I've made a lot of good decisions, a lot of bad decisions, a lot of financial mistakes, a lot of good financial mistakes, bad financial mistakes, everything. A lot of good friends, a lot of bad friends. And also in the middle of just all this and trying to find myself and trying to find my footing, I've wronged a lot of people who did everything out of their way to try and help me out in whatever way that they could. I just want to let you know that I did not do that on purpose, and I'm working on it. And I really, really appreciate you all.
Nimesikia Rapture jo
Mm.
Mm.
ana wa appreciate, alafu wanajua jo Rapture anaangalia kwa teddy bear, I wish that
Mm.
Ah, ka teddy bear hii guy kameshikwa kiuno jo.
was me.
Mm.
Nashindwa Nasenya jo, umenisahau ni. Teddy bear hakuna kitu inaweza kusaidia naye. Teddy bear itakusaidia na nini? Unajua Nasenya pia saa ingine atafute shoulder to lean on.
Mm.
Mimi unajua hata sitaongea.
Mm.
Mimi ndakuwa tu hapo tu nimeshikwa kira.
Wewe ni ka teddy bear.
Well,
Nikisongeshwa kando na kamisa ila.
a real shoulder, eh?
Je, shoulder to lean on. Unajua sitaki mental health yake iharibike.
Mm. Mm.
Alafu kitu moja imenibamba na yeye vile anasema ikaa hii imekuwa rough, inua mkono.
Mm.
Alafu yeye mwenyewe anasema I'm throwing my hands up and even my legs.
Even my legs.
Hey, tuko na, do you know about Rapture the Scientist?
Eh, you guy.
Ay, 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 ay,
Yeah.
Yeah, the scientist.
Nasenya, Nasenya.
Anapata watu wakuwe stressed akiongea about her situation jo.
Yeah.
Manze.
Na so anasema amekapitia mentally mpaka ikabidi ende hosi.
Mm.
And hii inakuwaga ni interesting cause I think hiyo ni ile ni somehow ni ukiwa privileged ndio mtu endaga hizo hosi.
Yeah. Mm, mm.
Cause I think one of the nini na you guy I think unafaa kuiweka kwa stand up, but one of the funniest things hii raha ishanipatiaga ni vile atuaga very easy kupelekwa Mathare hospital, but ni very hard kutoka.
Mm.
Mm.
Cause utaconvince aje ile raha hujachizi na kila mtu hapo anasemaga hajachizi.
Mm.
You guy kumbuka kunipatia hiyo story.
Hajachizi.
Nakumbuka nikupatia you guy.
Hajachizi. Mm.
Because unajua the more unasema hujachizi, the more unakaa ngome chizi.
Eh.
Unasema nini mnaniuliza na mimi si wazimu. Madoki wanasema sasa wote wanasema
Wanasema ongeza dosage.
Let us
ongeza dosage jo.
Ongeza-
sindano kubwa you guy.
Hiyo ndio the worst place.
Wanaona ziwake.
The worst place kwa mistaken identity ni hiyo. Juu unapoaga masindano you guy.
Alafu unajua wagafani ukishinda raha zimechizi for 1 week una chizi. Unajua hiyo unajuaga hivyo? Like saizi tukuchukue Uko fully functional as Ian. Tukupeleka tu interact na hizi raya zimechizi.
Eh.
You after one week utaona, iko nini?
Eh. Juu zinaonaga yenyewe umechizi, zinakuchekigi, zinaona mbona ucheki hizi jokes zetu, huyu hayuko sawa.
Like yeah. Yeah.
Zinaanza inaita mpaka doki. Zinaita doki, zinamwambia huyu wazimu zake zimekuwa.
Yeah.
Hiyo area you guy
Yeah.
I think pia
inakuanga ni the worst. Nikwambia ule mzee alipeleka alikuwa anaitwa mzee huko.
Mm.
You guy fungwa na makamba you guy.
Yeah.
You guy eh?
Alikuwa amedu nini? Ndio akasema amechizi.
You guy wase alikuwa amepanga nini?
Mm. Mm.
Apparently alikuwa soja 1982.
Mm. Yeah.
So after hiyo sijui nini ili happen na Wera, alikuwa hajawahi rudi Ocha.
Mm. Oh, okay.
So from the 70s huko Ocha kwao, niko nini Nyanza tu, wao hawajawahi muona.
Mm. Mm. Yeah.
Hivyo.
Mm.
So kuna raya moja ilienda Ocha ikasema huko yuko Mathare na kichwa yake si mzuri.
Mm. Mm.
Kichwa yake.
Yeah. Yeah.
So raya zikakaa mjo, alikuwa na mabroka watano.
Okay.
Mm.
So alikaa wakiwa ready kumpeleka mento.
Mm.
Kumrudisha.
Oh.
Au alikuwa anajua ni raha yenye?
Because alikuwa, unajua alikuwa mchafu, unajua shida zilikuwa zime, yani raia ilikuwa ina hata mahali pa kulala, but hakuwa amechizi.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
So vile alikuwa wakamgrab you guy, ilikuwa ni wojo.
Yeah.
Yeah.
Anasema mimi si wazimu, you guy anafungwa.
Yeah. Yeah.
You guy alikuwa nyuma ya pickup jo kama ng'ombe.
Mm.
Na bado alikuwa anapiga mablow.
Mm.
Hiyo ndio raia ilipeleka huko men.
Na time ukiresist sasa ndio
Wanaona Alafu unajua sasa
Ilipiga
raya ziko.
wanaona si wanaona hata uko violent sasa.
one week kabla madokiwa.
Mm.
Sasa hii maybe this are, alafu unajua kuna kuanga na tu nini tu interns.
Yeah.
Wanaamua sasa this is the highest level.
Yeah, this is what you're dealing with.
This is what you're dealing with.
Mm. He looks
You're supposed to subdue.
yeah.
Alikuwa mistaken identity.
He looks like one of us, but he's not. Uko I'm one of you. Because I think it vile tu umesema, I think the more na resist ni kama unafaa kuwa tu calm down.
I don't wanna resist.
Alafu
Na tena ukisema
Unapata?
unajua wale wasi walipeleka info Ocha
alafu nyamaze.
Mm.
ndio walipeleka info mbaya.
Yeah.
Juu raya za Ocha zilisikia Mathare na yuko sawa, wako na hapana.
Mm.
Alafu mabro wake walikuwa juu aliwaachanga wakiwa wadogo, so walikuwa sha grow na wakapata kakitu.
Mm. Yeah.
So walikuja wakiwa armed jo.
Aliona tu ni Jolweny, ni Jolweny amechizi.
Mm.
Walikuja you guys walikuja
Yeah, Jaloe
Jolweny.
wakiwa armed. Juu nakumbuka hunting ilikuwa kwa uwanja juu hiyo raia ilikuwa inapika busa. Ilikuwa mpewa job ya kupika busa. So ni kama aliwacheki akaona hawa sasa nikawa na wajua akaanza te.
yeah, yeah. Yeah.
You guy jo, ni kijaka ilikuwa inaongelelewa. You guy huko, you guy, walikuwa wamekuja jeshi jo.
Yeah.
Walimtoa teke.
Kwa kijaka ni kwanga makeuru. Makeuru ni shikeni ye. Unatoka mbio ingine ijuani.
So unajua wase walikuwa wanafikiria ni madingo.
Mm.
So ndio wakasema ni ndugu yetu, wakatoa mpaka ma ID.
Yeah.
Hafai kuwa hapa.
Tumeambiwa situation ile yuko.
Yeah. Alafu unajua kitu mbaya na Kiswahili ni hiyo.
Yeah.
Kwa umechiza na sababu uko na kichwa?
Uko na kichwa mbaya.
Yeah. Unajua try kumagine unachapa direct translation kwa Kamlawi. His head is bad. Unajua? Like hiyo tayari inafanya like kuna hiyo stigma ya mental health.
Bado. Up there. Yeah.
Cause unapataga nini?
Kuna na si poa by the way, si poa you guy.
Cause na feel ni kama hiyo design kuna sema the more na resist, so inafaa kuwa na kama like tushike tumpeleke nini, uko like no violence, kama nataka kunipeleka Mathare sawa, chukueni. Okay, so why do you think that my mind is not working? Okay, so let's go. If they think I'm insane, I'm insane.
Lakini yeah, you guy.
Unajua sasa unajua tu mwenda shida ni itakuwa mwenda wazimu anakuwa mpole.
Wena wazimu nakuanga mpole.
Ukikuwa wild mwenda wazimu ni mbaya.
Unaambiwa like ati this is the sijui what the window stage ama nini. Ayuka hiyo unadungwa hata just in case you get aggressive.
Yeah, unadungwa ingine hapo.
No, you just come.
You guy, hiyo raha ilisafa jo.
Yeah.
Mm.
Juu inasemekana mpaka huko madoki walikuwa wanasema kwanza funga yeye, madoki walikuwa wanataka kumkaribia. And then akimulika zile raha anaingizwa area yake. You guys nasema wazimu wamefika na hao ndio machizi.
Yeah. Na sasa nini happen naye?
Sikuwa
Alikuwa released eventually.
After one week madoki walimuassess.
Mm.
Of course walimpiga hizo mashindano za kumnam sasa kabisa.
Mm.
Kumsedate.
Lakini sasa after a week wakapigia zile raya kwambia ndugu yenu wako tu sawa, acheni kutesa ndugu yenu.
Mm.
Hao ndio wamechizi.
Mm. Mm.
So from there ilikuwa tena bado ni kisanga you guy.
Mm.
Because unajua alikuwa the big brother, au alikuwa the small brothers.
Yeah.
Na huko ilikuwa inasemekana Ujakani hawawezi marry kabla
Yeah.
ajama. So wakamwambia wife yuko na keja ya mabati. Saa kurudi Githare. Alitry kusema anataka kurudi hiyo area, akaambiwa zi.
Azi.
So story tulikuwa tunaambiwa alienda akachukuliwa mama ako na watoi watano jo.
Yeah. Akaambwa kwe.
Mother ako na watoi watano, akaambiwa huyu ndio bibi.
Yeah.
Na akametengenezwa keja ya mabati you guy.
Hiyo inakuwaga interesting sana 'cause ile kitu inakuwaga ni unapata nini, unapataga like huo toi ataku accept kabda.
Eh? Mm. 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 Mm.
Utapata tu mtu yuko, "Wewe si babangu bwana, kichwa kama gololi."
Mm.
Wajua hiyo hizo ndio nikwambia matusi za kijaka.
Eh.
Hizi inakuwa ni macho kama gololi. Ukisikia hiyo macho kama gololi, ukitry
Koloni.
Unajua hiyo ni matusi.
kuleta no, ukiwa unaweza setiwa blow ingine ujui kuzinira imekuwa ikikula sembe kabla utokee.
Eh.
Eh.
Yeah, alafu hapo mnaanza kuni, so inakuwaga ni tricky sana.
Eh. Inakuwaga alienda akapata, alafu sasa hizo raya nasikia zikakuwa free to marry after kumpatia wife.
Yeah.
Mm.
No, okay, but
But kitu imenibamba pia na Senya,
Mm.
akibonga, of course guys needs to get check up,
Mm.
Yes.
Mm.
but ni wasi wengi sana, juu amesema leave everything just to go.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna raya pia, unajua poverty inaweza kuimekupeleka, you guy, you can't even leave everything,
Yeah.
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 Mm.
because maybe unakapitia. So it's actually sad juu kuna raya mi huona na pia Rapture aliguzia kwa stand up yake.
Mm.
Kuna raya mi huona, unaona hii raya ina need help, but cannot be able, na pia ni breadwinner.
Yeah.
Mm.
Kuna raya u deal nazo, unaona yenyewe msee amechizi.
Mm. Amechizi.
Yeah?
Mm. Zile raha za kujiongelesha.
Yeah.
Mm.
Unaona hii raya hatuko naye, useme the train left half an hour ago.
Wanajipigia tu story. Mm. Eh. By the way, unajua si watu wengi wanaweza hizo sisi waga expert za hizo matherapy na nini.
Hizo ma wellness centers,
Mm. Zinakuanga express, ndio?
I think if the government could actually have programs for guys, ukiona tu raya ubaya sasa ni upatie an anonymous tip na raya maybe.
Mm. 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 Eh. Juu unajua hiyo story kuna raha ingine pia you guy.
Unajua unaweza-
Ni msanii, ni vile siwezi mtaja hapa, ni msanii mbigi. Yeye pia alikuwa tunakaa karibu na yeye juzi tu. Aliwachilia you guy. Aliwachilia jo. Unajua mimi niliona signs na nikaambia maneighbor.
Yeah.
You want the neighbor.
Juu mimi nimeishi Githare. Juu niliona amechukua mkebe. Nikampata kwa balcony juu anainua mkebe nikaa anafanya tizi. Na hiyo mkebe ni
Yeah.
Na mkebe ni empty.
light ni light.
Yeah.
Haina eni. Anasema juu hakuna kitu nakuaga poa kazi zoezi.
Yeah.
Nikaona yuko sawa. You guy, the next day Rai kaanza kutoa vitu ikitupa nje kwa balcony. Nasema chukueni hizo nguo nimewapee. Hizo ndio mlikuwa mnataka. Rai hey, jo you guy.
What the hell? Yeah.
Kidogo kidogo ashaanza kutupa masufuria.
Yeah, mental health waga ni serious.
Ndio kutupa mbao actually.
Hey, you guy, kidogo kidogo jo ashatoka na mattress. Jo wa mother wakaanza.
Yeah. Hiyo saa ni serious.
Yeah, right.
So blanda ilikuwa watoi, unajua ni plot iko na watoi, watoi wakaanza kulia. Watoi wakaanza kulia. Unajua watoi pia uget hiyo vibe. Ila ya iko
Unaona this is not a safe environment. Yeah.
So mabuda wa mahazi ndio wakatokea. Waka assess, wakaona yuko.
Here I am.
So ye pia kumtoa hapo you guy.
I need attention.
Hawa watu wana nguvu jo.
Yeah.
Ilitekwa na umekaa kinde hivi.
Sasa alikuwa anapelekwa wapi? Mathare bado.
Wase kwanza walimpeleka kwa stenje. Makarao walisemea tu.
Wewe ndio uliniambia ati makaro atakangi nini?
Makarao walisemea tu kwa gate. Huyo si wa hapa. Walisema tu live huyo.
Yeah.
Si wetu.
Walisema msijaribu juu makarao walimuassess.
Yeah. Wako na si criminal, ni kuchizi tu.
Wakaona nini?
Acha ataka kudila machizi.
Juu unajua alifika hapo kama amesema niachieni polisi sasa.
Yeah. Yeah.
Makarao akasema z. So ile ndai ilimpeleka ndio bado ilienda the other side. Hakutoka kwa hiyo ndae. Hakutoka kwa hiyo ndae.
Yeah.
Juu alianza kupiga story hazieleweki. Ni shamba yangu mnanipea mama mnipei. Sasa zilianza sasa ku
Oh, Sunday alifiatuka vizuri.
Sasa ndiye alifia tukaanza kabisa vile aliona ni kama wase wako violent.
Yeah. Damn.
Makaro atakangi machizi kwa stenje.
Hawataki hiyo story.
Hata mlevi. Yuko ukishikwa na nini na karao, jifanye uko wasted.
Unajuanga tu utawasumbua.
Makarao hawatakagi hiyo story kabisa. Juu unajua sasa wale majamaa wengine kwa cell hawatakaa na amani. Unajua hata anaweza kill msee.
Yeah.
Alafu unajua kunaga kesi, si unajuanga hivyo?
Hata kama
Yeah.
Si unajua msee ako
Oh yeah, najua hiyo
ushakuwa certified ati you are,
ndani.
temporary insanity. Yeah.
Temporary insanity, ukimada msee hakunanga kesi.
yeah.
But
So makarao hawatakagi hiyo story.
yeah.
Yeah.
But yeah, stories za mental health of course ni serious kabisa.
Yeah, ni serious.
Yeah, kitu unaweza
Mi sema ni kama the same unaweza umwa na tumbo, the same unaweza kuwa na flu.
Yeah.
Even the brain is an organ.
Yes.
Pia inaweza kuwa affected. They make the wrong decisions for you.
Yeah. Yeah.
So yeah.
Yeah. Be safe out there and whatever. Joe, like all the best to Azziad Nasenya. Iko Nini.
Yeah, iko nene.
Iko Nini.